Muda.
Time, number one, that is in your control and you need to give it out.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tena unaweza kukidhibiti mwenyewe ni muda, kutoa muda wako.
My brother, my sister, if you listen to this, your life will change.
Kakangu na dadangu, kama utasikiliza hili, maisha yako yatabadilika.
Time is given and you need to give it out.
Kwamba muda umepewa na wewe unatakiwa kutoa huo muda.
Number two, talent.
Jambo la pili, kipawa.
Talent.
Kipawa.
Pastor amenifurahisha, ndiye amenichanganya. Hata kama ni yeye anaita wale ambao hawako kwa kikundi chochote cha uimbaji, hiyo kimenifurahisha sana. Nakipeleka mara moja Kenya.
That I am grateful for the pastor. He has told those church members who do not belong to any choir. So that I have learned the lesson to go back to Kenya.
Wacha niwaambie.
Let me tell you.
Jumapili ijao watu wataimba hapa mbele kanisani.
Next Sunday, church members will sing in this church here.
Imenifurahisha. Your talent, you need to give it up.
Yes, kwamba muda wako unatakiwa utoe kwa Bwana.
Number three, treasures.
Jambo la tatu, hazina.
What you have, treasures, you need to give them up.
Kile ulicho nacho, hazina ulionayo unatakiwa kuitoa.
Your treasures include what you have harvested this season.
Kwa hiyo hazina yako ndicho inakufanya kwamba utoe kwa kile ulichovuna kwa majira haya,
It includes eggs, chicken.
kwamba ni pamoja na kuku.
You know what?
Unajua nini?
Tunasema kwetu mgeni unaweza kumfanya nini?
In Kenya we say how are you going to do with the guest?
Hauwezi kuanika. Unaweza kumwanikia, hawezi. Ninaona kile kinakuja pale, kama ninaona magunia yaletwa pale na yaona.
I can see those bags.
Haustahili kuinterpret kwa sababu kila mtu anaelewa Kiswahili.
Right. All right.
Naona magunia pale. Lakini wacha nikwambie, sijasikia me huku kuna ng'ombe. Sijasikia kwe kwe kwe.
What?
Siko wapi? Nani alikwambia kanisa ina allergy ya kuku? Ati ikija hapa kanisa atakuwa na allergy. Ati mchungaji asikiangi hataki kuona. Nani anasema mayai? Nani anasema? Unajua kuna wimbo kwetu tunaimba mahindi, maharagwe, hata pilipili, hata malenge unahitaji Kiswahili. Hii pumpkins unahitaji.
Maboga.
Hiyo, hizo vitu vyote sileteni kwa nyumba ya Bwana. Tunaimba, wacha niwaambie, bema bozo ina ng'ombe ete kwa Yesu, haleluya, mayandu makitu. Oh, those are all products. Alafu wewe mnasiacha, mnapeleka. That's why they don't increase. Kila kitu kinastahili kuletwa kanisani. Wewe ukiwa na ploti 10, moja lete kanisani. Tafuta njia ya kuileta wapi? Na njia moja ni kuambia pastor, kuja nikuonyeshe kitu ya kanisa. Wacha niwaambie ukweli, kuna vitu katika maisha yetu haitakuwa kwa sababu umeziweka pamoja na vitu ambazo sio zako, ni za Mungu. Pastor moja akaletewa ng'ombe kwetu nyumbani, bishop. Na akaambiwa na yule alilete, hii ng'ombe nilichagua kukuletea mwaka jana. Na tangu hiyo ng'ombe iwe hapo, ng'ombe zangu nyingi zimekufa na hii imeachwa. Pastor Bishop akamwambia, ni kwa sababu uliweka ng'ombe zangu na ng'ombe zako na hazistahili kuwa hapo. Ng'ombe zangu zinastahili kuwa kwako. Wangapi wananisikia? Kuna vitu ambavyo tumeziweka ambazo sio zetu. Nauliza mtu, hiyo ni kweli katika maisha yako? Ni kweli. Kuna vitu ambazo zinakula zile zetu. Kuna vitu za Mungu. Na kuambia hii, na mimi mhubiri, na nimekaa kwa kanisa miaka mingi, ninajua kile ninasema. Mimi nilinunua ng'ombe 129,000 Kenya shillings. You convert that one to pesa yenu itakuwa mingi. Na ilikuwa ng'ombe maziwa natoa 40 liters per day. Sema 40 liters.
40 liters. Lita 40.
Na Mungu akasema hii ng'ombe sasa hivi nimeanza kujipanga vile nitakula, ninakunywa maziwa nauza. Na nikanunua mashine ya kukamua chwa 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 bila kuchoka. Mungu ananiambia hii ni yangu. Vile najua Mungu amezungumza nasi kuhusu vitu vyake ambavyo unavyo. Mungu ananiambia ilikuwa Kuambia ng'ombe kubwa. Nilikuwa na pickup ya four wheel drive. Nikaiweka juu, ng'ombe, gari inaenda ikifanya keke keke, gari keke, kwa sababu imebeba ng'ombe kubwa na ndama. Nikapeleka kanisani, nikaita wanaume, ikarudi nyuma, nikatoa watu wanafungua midomo, wakashangaa, wakaona huyu mtu kichwa yake imeruka. Sasa sisi tunafanya mambo kwa Mungu, watu wanafikiria hatufikiri vizuri. Nisikize, tunafanya mambo ambayo watu wengi watashangaa kweli. Tunaahidi pesa, mtu anakuangalia kwa face value, anakuangalia, anakuvalue, anasema hiyo pesa hata wewe ukiuza huwezi kutoka hiyo pesa. Unanielewa? Lakini tunafanya hayo tukiwa na imani ya kwamba Mungu ambaye anatupa inawezekana. Naweza mambo yote katika yule ambaye ananiwezesha. Bwana asifiwe. Ng'ombe nikapeleka, ndama nikapeleka, nilipopeleka mambo ikageuka katika ngoma yangu. Ndugu, don't worry, you are still in the payroll. Unaona? Hapo katika malipo. Na tuache kukaa kama niseme ama nisiseme? Ongeza sauti, niseme ama nisiseme? Tuache kuishi kama kwamba ati sisi ni maskini wa hai. Abia waja waonekana ni sisi tu maskini. Nikuangalia kuna Mungu maskini hapa. Mungu hajaumba maskini. Umasikini huko hapa wapi? Hebu nguza. Na nimekuja kutoa. Nimekuja kutoa. Unaona mtu anaangalia anaangalia. The problem with Africans
Tatizo la Waafrika
is when we do comparison.
ni pale ambapo tunalinganisha
I am only taller because this one is shorter.
mimi kwamba yeye ni mrefu kwa sababu mimi ni mfupi.
If there were no other human beings, I would not talk about how tall I am.
Kama kusingekuwa na wanadamu wengine tusingeweza kuzungumzia namna ambavyo mimi ni mrefu.
Kile kimetuharibu ni kuangalia huyu ana hiki, mimi sina. Kwa hivyo mimi ni nani? Maskini. Huyu ana ekari 80, mimi nina plot ama nina kukodisha. Kwa hivyo I am poor. That is not right. Poverty is a mindset.
Kwa hiyo umaskini wetu upo kwenye akili.
And when I knew that,
Kwa hiyo nilipofahamu kujua Mungu nikabadilika, nilibadilika, nilibadilika.
I changed. I changed. I changed. And I talked like Jabez.
Na nazungumzia sasa kama yule mtumishi kwenye Biblia Yabesi.
I talked like Jabez.
Nilizungumza kama Yabesi,
I told God, extend my boundaries.
nikamwambia Mungu aongeze hozi yangu ili abadilishe historia yangu.
Change my story. I put on the first shoe when I was going to high school.
Kwa hiyo nilivaa kiatu kwa mara ya kwanza nilipoenda kidato cha 5 au high school.
The toes of my foot were going quarreling because they were not brought together by a shoe.
Kwa hiyo hata vidole vya miguu yangu vilikuwa vinaelekea huko kwa sababu havikuzoea kuvaa viatu.
Suruali ya kwanza. Sema he. Nataka niwaambie. Suruali, sisemi ya ndani. Suruali ya wapi? Ama niache hiyo, Watanzania ni wapole waongeange mambo kama hayo.
Sema tu, sema tu.
Wacha niache. Wacha, wacha.
Sema. It's a testimony, ushuhuda.
No, kuna watu, unajua naangalia naona kama kuna watu tayari wamekasirika. Naona ni vibaya kukasirisha watu wako. Suruali ya kwanza. Siku moja mwanamke akaniangalia akaniambia, wewe kwa nini huvai suruali? Kwa hivyo you know who is talking to you now.
Unajua sasa?
Siongei kutoka pale, naongea kutoka pale. Na kile ninakwambia kinawezekana katika maisha yako.
Amen.
Amen. Na inawezekana katika maisha yako.
Amen. Amen.
Imewezekana, itawezekana kwako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Lazima mawazo yageuke. Na namba 4,
Jambo la nne hilo.
touching lives.
Kutoa ni pamoja na kugusa maisha, kugusa maisha.
Kumbuka nilisema 4 T's.
Kumbuka.
T's. Kiingereza ni time, talent, treasures, and the fourth one is touch. Wapendwa, kuna wengi ambao tunahitaji tuwaguse, tuguse mioyo yao, tuguse maisha yao, tuguse.
Amen.
Somebody aseme kunguza.
Mmoja aseme kumgusa.
Unaona mtu ambaye ana shida mahali fulani, anahitaji kuguswa na upendo wako. Amen.
Amen.
Tunahitaji kanisa ina upendo. Wakiona mtu amelemewa, hawatakuwa watu wa haleluya, haleluya, haleluya.
Yes, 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 yes.
Watasema sasa ni leo tunaenda tukamguse maisha.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia leo kuna kuwekwa pete.
Amen.
Wale wanakuja kugusa maisha ya huyo dada yule.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lazima tuguse maisha ya wenzetu.
Amen.
Touch lives.
Lazima maisha yetu yaguse wengine.
Hallelujah.
Amen.
I want to give you some questions that many of us ask.
Nataka nikupe maswali mengi ambayo wengi wetu wanauliza.